Hapa kusikiliza matokeo, lakini vile vile mgombea wa chama kingine, chama cha Wananchi CUF, ameleta mwakilishi wake ambaye ni mwenyekiti wao ambaye anaitwa Mzee Omari Ismail ambaye yuko pale. Wananchi wenzangu, wasimamizi wenzangu, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ametutunza, ametulinda, kwa sababu zoezi hili lilikuwa nyeti, lilikuwa gumu, lakini kwa neema ya Mungu tumelimaliza salama. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 wasimamizi wote wa uchaguzi. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana na hawakulala. Hata tumekuja hapa jana, kuanzia jana saa 10 tumepokea matokeo hadi asubuhi hii tunavyotangaza tumekesha katika chumba hiki. Mimi niwapongeze, mmekuwa wazalendo wakubwa kabisa, mmeonyesha uzalendo mkubwa kwa nchi yetu na mmenifariji kwa sababu kwa hakika mmenibeba. Nasema asante sana. Ndugu mtangazaji, dhumuni la kutuweka hapa siku hii ya leo ni kutangaza matokeo ya kiti cha ubunge kwa jimbo la Bahi. Kwa jimbo la Bahi walikuwepo wagombea wawili, mmoja akitokea Chama cha Mapinduzi ambaye anajulikana kwa jina la Kenneth Ernest Nolo na mwingine akitokea Chama cha Wananchi CUF ambaye anajulikana kwa jina la Godfrey Job Kamwe. Uchaguzi huu umeendeshwa kwa haki na uhuru na mpaka sasa hatujapata malalamiko yoyote juu ya uchaguzi huu, na mawakala wote ambao walikuwa wanasimamia kuhesabu kura kwa wagombea hawa wamekubali matokeo na wamesaini fomu namba 24B. Kwa hiyo matokeo haya tayari ni halali na ninaruhusiwa kuyatangaza. Kura zote zilizopigwa kwa kiti hicho cha ubunge zilikuwa ni kura 44,633 na kura halali zilikuwa 42,877. Idadi ya kura zilizokataliwa zilikuwa ni 1756. Lakini Bahi waliobahatika kuandikishwa katika daftari la wapiga kura walikuwa ni 121,169. Kwa hiyo ni asilimia 37 ambayo imepata fursa ya kupiga kura kuchagua mbunge wao katika jimbo la Bahi. Matokeo: mgombea wa chama cha Wananchi CUF ambaye ni Godfrey Job Kamwe alipata kura 2249 na mgombea Kenneth Ernest Nolo kupitia Chama cha Mapinduzi alipata kura 40,628. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Bahi, kuwa nafasi hii kumtangaza ndugu Kenneth Ernest Nolo kuwa ndiye amechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bahi. Nipende kuchukua fursa hii kumpongeza ndugu Kenneth Ernest Nolo kwa ushindi mkubwa kabisa. Lakini naamini anapotokea mshindi basi wote tunapokea matokeo kwa moyo mmoja na tunaanza kazi ya kuendeleza Bahi. Ina maana kwamba